Naam, moja kwa moja basi mpendwa msikilizaji, kwenye sehemu ya Vijimambo. Na ile basi kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie ambayo pia ni tabia chwara zaidi. Tabia ambayo haifai. Naam, ushaikuwa unaishi mahali, labda mwaishi kwenye flat moja kubwa, gorofa moja, kuna watu wanakaa juu, watu wanakaa floor ya chini na kadhalika. Lakini kuna huyu mmoja ambaye ana hii tabia, labda ni kwenye hiyo ploti ama hata ploti next. Unajua ukiwa kwenye gorofa juu kuna zile ploti fupi, kuna zile ploti refu na kadhalika. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ana haya mazoea, hata kama ni kwa the same plot, yani akiwa tu kule juu, kula floor ya pili, ya tatu, ya tano, yani anaamua wakati uchafu wake umejaa, anatupa takataka, anaituma na remote, eh? Anachukua takataka anatupa tu kule chini. Mama, unaosha vyombo, maji ya omena, maji ya ugali, unachukua tukimwaga kule uko floor ya kwanza, ndio si juu sana, lakini unachukua tukiwa kule juu unamwaga chini. Hayo maji hayaendi chini direct, inaenda kwenye ukuta wa mtu pale chini, inachafua hiyo maji, inaenda kwenye, inaingilia kwa dirisha la mtu, inaingia kwa nyumba ya mtu pale, kwa sababu kuna upepo na kadhalika. Na saa hizo ukiwazia kwamba ni maji chafu, maji taka, maji chafu, maji ya marondo. Unajua marondo ni Greek, namaanisha ile mabaki ya ugali kwa sufuria. Kwa hiyo basi maji taka unamwaga, marondo inaingia kwa nyumba yenyewe, na una aibu, unaona uko sawa. Nafikiria mara nyingi mimi hukuuliza kila ambacho, ama huwa najiuliza tu, tuulizane sote kwa pamoja, kila ambacho mimi natendea wengine, will I be happy nikitendewa na mwingine? Kila ambacho natendea yule mwingine, will you be so happy mwingine akikutendea vivyo hivyo? Unamwaga tu uchafu kutoka kule juu, wala uchafu wako. Juzi tulijifunza kuhusiana na wale ambao umepewa lift kwa gari la wenyewe, unakula miwa unaacha uchafu hapo, unakula ndizi unaacha maganda ndizi pale, gari la wenyewe mpaka kwenye matatu unaacha uchafu tu pale. Na sasa hivi unapata mwingine sasa unakula miwa kule juu, ndio huyo narusha tu hizo mauchafu kule chini. Hautaki kujali kwamba hiyo miwa ukishakula hiyo uchafu wake inakuwa nyepesi. Kwa hivyo ukitupa chini haitaenda chini direct, itabebwa na upepo, pelekwa kwa nyumba wenyewe, ipelekwa varanda wenyewe. Hauna aibu. Tabia mbaya. Please, tuwe watu walio na utu, tuwe watu ambao wana adabu. Tabia chwara tuachane nayo. Kama wewe ni mmoja wao na una hiyo tabia chwara, hey, hey, wachana na tabia chwara, au sio? Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara ishindwe mfululizo. Asubuhi ya leo ndio Vijimambo, nami VMM kipenda Victor Mado Mandala. Tabia chwara? Hapana, hapana. Nasema rula hiyo, wachana na hiyo, toka huko. Anyway, naam. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo kama una hiyo tabia chwara, please achana nayo, ni tabia mbovu, au sio? Kwa hivyo popote pale ulipo hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ili ukuwe notified wakati wote tunapoenda live ama tukiupload chochote. Na baada ya pale copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Juzi unatizama ukiwa wapi, tusemezane zaidi. Je, wasema yepi kwenye pita pita za kwa, no, kwenye Vijimambo hii leo, maoni yako ni yepi? Wasemaje? Kwa hivyo basi make sure number one ume click neno subscribe, iko tu pale una click kwa hiyo neno. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, hapo ndio utaandika bla bla gmail.com, ile Gmail account yako, then click notification bell. Ukishamaliza hizo tatu, inamaanisha kwamba wakati unapo upload chochote au kitu kienda live, unakuwa notified kupitia kwa mail, na baada ya kuwa notified unajuzwa, unaambiwa mpaka unatumia link, unatumiwa topic na kila ambacho kiko pale kwenye channel hii. Kwa hivyo basi inarahisishwa mambo kwamba unapo click your link moja kwa moja inakupeleka kwenye, ukiclick your link moja kwa moja itakupeleka kwenye pahali ambapo kuna hiyo video mpya, alafu baada pale weka comment yako hapa chini. Juzi unatizama ukiwa wapi, toa ujumbe wako pale, itakuwa vyema zaidi. Na baada ya hapo copy the link and share. Na vile vile pia kuna alama ya dole thumbs up, inamaanisha like, click to pale, na Mungu akutende wema. VMM kwenye Vijimambo, tabia chwara tuache. Acha tuendelee huku kidogo tunapozidi kwa pamoja. Naam. Haya basi, moja kwa moja mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwenye mazungumzo bayana, sijui wasema vipi popote pale ulipo, ikiwa ni katika sehemu uipendayo ya mazungumzo bayana, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Kirasmi twaingia kivipi?
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo. Mazungumzo bayana. Mazungumzo bayana kwenye Hosana Macheo.
Naam, wasemaje? Maoni yako yepi? Ushauri wako upi kutokana na ripoti hiyo? Nitakuwa nakupa sauti yake dada yetu pale baadaye baadaye tunapozidi pamoja, lakini kwanza kabisa wasemaje? 0722 174 200 nambari yetu ya simu, 0722 174 200 ndio nambari ya simu. Facebook fan page ni Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye mtandao wa Twitter ni @BibliaHusema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Alafu tuzidi kusemezana pale, wasemaje tunaposemezana asubuhi ya leo. Maoni yako yepi? Ushauri wako kwa yule mtu ambaye ana mawazo mengi, amekumbwa na msongo wa mawazo? Ni kutokana na ripoti kwamba visa mauaji kutokana na msongo wa mawazo yameongezeka zaidi humu nchini. Kwa hivyo, je, ushauri upi unao kwa yule mtu tu ambaye amefika mahali ako na stress, msongo wa mawazo umemsonga kweli? Haya, wasemaje? Biblia sema hello.
Hello.
Yes.
Hello.
Naam, habari ya leo?
Salama sana.
Naam, karibu.
Nashukuru sana Victor kwa himizo ya asubuhi.
Yes, karibu. Naam, karibu sana.
Nashukuru sana kwa sababu unatujenga kiroho.
Utukufu kwa Mungu.
Hello. Yeah.
Utukufu kwa Jehova. Naam, maoni yako hii?
Leo umesema najua mawazo inategemea msongo ya mwanadamu ama ya mtu kuua mtu ama kufanya tendo sio nzuri, kwa sababu tunaomba Mungu yani kwa neema yake aweze kututambisha yeye mawazo yake aweze kuwa mtu mzuri na maadili.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Asante sana Victor.
Haya. Ndio haya kwake wewe wasemaje? Tunapozidi pale pamoja, maoni yako yepi asubuhi ya leo? 0722 174 200, 0722 174 200. Biblia sema hello.
Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Victor, nasema hivi, ndio unaweza kuwa na stress, lakini sioni vile stress inaweza fanya uangamize familia yako.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Juu ukiwa na stress unakaa na unanyamazia hapo, unawaza yale ambayo yamekukumba.
Mm.
So sioni kule utapata zile nguvu za kusema sasa, kama mimi Rose niseme wacha niangamize familia yangu yote.
Yes. Mm. Mm.
Unajua kile ninajua ya kwamba sisi ambao tumeokoka kuna lile tumaini tuko nalo, haijalishi ni nini unapitia, kwa sababu hata unaposoma wana wa Israeli walipokuwa wakitoka huko kwa nchi ya utumwa, kuna mahali walifika ikawa nyuma yao adui anakuja na mbele kuna ile bahari ya Shamu, lakini Musa kuna lile aliwaambia ya kwamba wasimame imara na wataona wokovu wa Bwana.
Mm.
Unajua Victor, wacha nikwambie, saa zile maybe unaenda ku give up, ndio saa hiyo Mungu anakuja, because at the end of the day Mungu atakuja, haijalishi atachukua muda gani.
Mm.
Kuna watu ambao wamepitia hali hata anapokuelezea unasema na kweli huyu ni Mungu alitenda haya. So ni vizuri kumtumainia Bwana. Ndiyo, kuna mahali unafika unashindwa ufanye nini, but Biblia inasema ya kwamba be still and know that I'm the Lord. Mungu atakuja wakati wake, na kile nitasema ni kwamba huenda ikawa unapitia changamoto, ni vizuri kutafuta yule mtu ambaye unaweza share na yeye ile shida ambayo unapitia, na unapotafuta mtu wa kushare na yeye, be very careful because kuna wengine anapoelezewa shida yako sasa anaenda inakuwa amepata story ya kuelezea watu wengine. So wacha hata wewe mtu anapokuja akuulize ushauri, usiwe ule mtu kama kuna kitu unaweza fanya, kama kuna mtu utamwambia, ambia Mungu yale ambayo mimi Rose nimekuambia, yale ninapitia, lakini kile najua ni kwamba kuna Mungu mbinguni, na hata Biblia inatuambia ya kwamba kile ambacho tunapitia wakati wa sasa, yale mateso tunapitia haiwezi linganishwa na ule utukufu ambao unaenda kufunuliwa katika maisha yetu. Unajua, kitambo upate kile kitu kizuri, ni lazima kuna gharama utalipa. Barikiwa Victor.
Asante Baraka pia. We.
Haya basi, ndio huo ushauri kutoka kwake. Wewe wasemaje? 0722174200 nambari yetu ya simu. Ushauri wako tu kwa yule mtu ambaye anakumbwa na msongo wa mawazo, je, ni upi? Bili useme hello? Hello?
Hello Victor.
Naam.
Habari Victor.
Mzuri, karibu sana.
Ni Njoro nikiwa Kakuma.
Yes.
Mimi naona mambo ya stress imezidi kweli kabisa mpaka mtu anafika kiwango cha kuangamiza familia yake. Victor, mimi naona hii kitu sijui ni depression ama ni nini, lakini mambo yanatokezea siku hizi tunashangaa. Kile kitu ningeshauri watu ni kutegemea Mungu peke yake Victor.
Yes.
Na vile mwenye ametoka amesema ni kuangalia mtu mwenye anaweza kusaidia kimawazo, mwenye hawezi enda kuongea huko nje.
Yes. Yes.
Yes, Victor.
Okay, asante.
Wakati wanakusalimia.
Asante, salimu sana watu wote wa Kakuma.
Asante.
Haya, baraka, Mungu akutende wema. Asante sana all the way kutoka kule Kakuma. Nashukuru sana, Mungu azidi kutenda wema, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii tunapozidi kwa pamoja. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa, nitakuwa vyema, alafu click thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umesubscribe, kuambia sign in, sign in Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa, copy the link and share, alafu click thumbs up. Bye bye, Victor Mandala hapa. I love you all. Bye bye.